Leo nimekuja na somo linalohusiana na mabadiliko ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kubadilika kwa aina mbili. Somo langu leo litakuwa katika mfumo wa kusoma. Tutasoma maelezo kutoka katika content ambayo nimeshaiandaa. Unapoongea na mtu au watu, ongea kwa lengo la kubadilisha, kwa kuboresha fikra zao. Mtu anaweza kubadilika kuwa mtu mwema kwa kujua kweli na kuamini. Mtu anapoamini na kujua kweli, anapata badiliko la ndani, yaani badiliko la fikra zake kutoka fikra mgando na kuwa na fikra chanya zilizojaa imani thabiti. Mtu anaweza kubadilika kwa uaminifu na kweli na kupata badiliko la ndani kwa kujua kweli kuwa yeye ni nani na ana uwezo kiasi gani ndani yake wa kufanya mambo makubwa katika maisha. Kuna mabadiliko aina mbili kwa mwanadamu, yaani namba moja, badiliko la nje; namba mbili ni badiliko la ndani. Badiliko la nje linajikita zaidi kwenye maadili. Hili limejikita kwenye maadili na sheria, linazingatia sana sheria. Suluhisho la badiliko hili ni aina ya pili ya badiliko na si vinginevyo. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia aina ya pili ya badiliko la mwanadamu. Badiliko la nje la mwanadamu huja kwa kuonya na kukemea, ni zao la sheria. Katika badiliko hili mtu anakatazwa kufanya mambo yaliyo kinyume na sheria. Mfano, usiibe, usipigane, usiwe muhuni, usivae vibaya, usiue. Licha ya watu kukatazwa mambo haya na mengine mengi yanayofanana na hayo, bado yameendelea kufanyika na yanaendelea kufanyika kila siku. Mtu hawezi kubadilika kwa kuonywa au kukemewa hata siku moja na hata milele yote. Amini usiamini. Badiliko la ndani ambalo limejikita kwenye fikra. Mtu anaweza kubadilika na kuwa mtu wa thamani kubwa, muhimu na mwenye msaada mkubwa kwa kubadili fikra. Mtu anapata badiliko la ndani kwa kujua yeye ni nani, ana thamani kiasi gani, uwezo wa pekee alionao ndani yake, umuhimu wake katika familia, jamii na taifa kwa ujumla, utofauti wake kati yake na watu wengine kutokana na karama yake. Maadili na matendo mengine mazuri yanajidhihirisha yenyewe tu bila hata kutumia nguvu au jitihada nyingi zisizo za lazima. Tunapofundisha au kuhamasisha, ni lazima tuwe na shabaha ya kubadilisha fikra na sio kutoa maonyo, haitasaidia. Naitwa Andrew JB. Usiache kusubscribe, comment na kushare. Karibu tena siku nyingine katika mwendelezo wa masomo kama haya.